Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na jina la Mungu linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Na katika siku ya leo tena nimshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutulinda na kutujalia kwa neema yake. Tunaendelea kuwa na siku hizi 10 za maombi, na leo ni siku ya 9, tumebaki tu na siku moja mbele yetu, na Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu, ameendelea kutulinda, ameendelea kutusaidia na kutuongoza, na hilo ni jambo jema, na mimi binafsi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mibaraka yake na kwa ajili ya yote ambayo anayatenda katika maisha yetu. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kanisa letu la Waadventista wa Sabato kuandaa siku hizi 10 za maombi ili tuweze kuanza mwaka huu kwa njia ya maombi, kama ambavyo wanafunzi walikaa siku 10 kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu ili iweze kuwa pamoja nao, iwabadilishe wao wenyewe, iondoe tofauti zao, na ndipo waweze kwenda kuifanya kazi takatifu. Kwa hivyo hili ni jambo jema na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Basi tuweze kuomba, alafu tuweze kuimba nyimbo, na alafu baada hapo nitatoa somo na pia nitaomba na jina la Mungu litatukuzwa. Na niseme tu siku ya kesho nitakuwa na somo hili asubuhi, kwa sababu kama unavyoona nyuma yangu hapa ninapaki vitu vyangu kwa ajili ya safari ya kuelekea Morogoro kwa ajili ya eneo jipya la kazi. Kwa hivyo Bwana tubariki, na pia uniombee kwa ajili ya hilo ili niweze nikamtumikie Mungu vyema eneo lingine pia la kazi. Tuweze kuomba na Bwana akubarikie. Bwana, nakushukuru sana katika jioni hii ya leo, nakushukuru kwa baraka yako, nakushukuru kwa ajili ya yote. Nakushukuru kwa ajili ya siku hizi 10 za maombi ambazo kanisa limeona vyema tuweze kuwa nazo. Leo ni siku ya 9, tumebaki na siku moja mbele yetu. Bwana, tunasema asante na tunaomba ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Tunajua unaweza kutupatia vitu vingine, lakini Bwana tunakuhitaji wewe uweze kuwa pamoja nasi. Maana wewe ukiwa pamoja nasi unabadilisha tabia zetu zinafanana na zako, na pia tunaifanya kazi yako kwa nguvu na kwa uongozo wa Roho wako Mtakatifu. Kwa hivyo tusaidie, mbariki mpendwa wa msikilizaji, na pia uweze kumpatia mahitaji yake, na jina lako litukuzwe katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Wimbo wa leo ambao tunakwenda kuanza nao ni wimbo namba, ziko nyimbo nyingi kama Alilipa Bei, lakini nimependa wimbo huu namba 133 unaosema ya kwamba popote na Yesu nina furaha. Popote na Yesu nina furaha, anitumako Yesu ndiyo raha, asipokuwako hapa nifai, akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashukuria. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiyama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Kwa hiyo wimbo huu leo pia ni wimbo ambao unaendana na somo hili. Ziko nyimbo karibu tatu, lakini nilipenda tuweze kuimba wimbo huu namba 133 ambao kwa kweli unatuelekeza, unatutia moyo popote na Yesu tunaweza kwenda kuifanya kazi yake, ili mradi tu Yesu tukiamini ya kwamba yuko pamoja nasi na Yesu anatuongoza katika kazi yake takatifu. Kumbuka ya kwamba katika siku hizi 10 za maombi, hitaji letu kuu ni hitaji la kuwa na Roho Mtakatifu. Tunapotafuta uamsho, Roho Mtakatifu anatusaidia kuachana na maovu. Roho Mtakatifu anatusaidia kuachana na tabia zote ambazo hazifai katika maisha yetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni siku hii ya 9, ninaamini ya kwamba Mungu ameweza kusaidia. Kuna mahali ambapo wewe mwenyewe umeona hauwezi, na kwa hivyo umemhitaji Roho wa Mungu aweze kusaidia. Hili ni jambo zuri na ni jambo jema ambalo kwa kweli kila Mkristo anapaswa kuliomba kutoka kwa Mungu. Na mimi nafurahi kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi. Roho Mtakatifu in fact tukifanya maamuzi kama tulivyoona jana, tukachagua, basi Roho wa Mungu anatusaidia kuweza kufanya uchaguzi ulio sahihi. Na tumeona Roho wa Mungu anafanya yote. Kazi yetu tu ni kuamua kwamba sasa tunamhitaji Yesu Kristo, tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kuyatawala maisha yetu. Kwa hivyo hii ni ahadi ambayo tumeahidiwa. Lakini somo la leo ni zuri. Somo la leo linatuelekeza katika kuifanya kazi yake. Na ni somo ambalo linaanza na maswali. Kuna watu ambao wanauliza mbona nakuwa natumia sauti ya chini, kwa sababu kwanza unapokuwa kwenye maombi kuna aina nyingi za staili za kuhubiri. Unapokuwa kwenye maombi kuna aina yake ya kuzungumza, na unapokuwa kwenye mahubiri yale ya kawaida kuna namna yake ya kuzungumza. Hata ukiwa kwenye msiba kuna namna yake ya kuzungumza. Kwa hiyo hapa nimejaribu kuamua kutumia sauti tu ya kawaida. Somo linasema kwamba je, ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu kama ambavyo limeandikwa. Sikupenda kutumia vichwa vingine. Je, ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu au ye anatenda kazi kupitia kwangu? Ni maswali magumu haya mawili. Je, ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu? Kwa maana nyingine, ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili yangu? Kama ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu, je, yeye anatenda kazi kupitia kwangu? Ina maana kumbe unaweza ukafanya kazi ya Mungu, lakini Mungu asiwe pamoja na wewe na usijue kama Mungu anafanya kazi na wewe, ingawa wewe unaona unafanya kazi. Unakumbuka tuliambiwa wiki hii kwamba kuna wakati Yesu atakuja kutuambia, mimi sikuwatambua nyinyi, ingawa mlikuwa mnatoa pepo kwa jina langu, mlikuwa mnatoa unabii kwa jina langu, mnafanya hivi kwa jina langu, lakini sikuwatambua. So this question, hili swali ni swali zito sana. Je, ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu au yeye anatenda kazi kupitia kwangu? Maana yake ni kwamba kumbe kuna watu ambao wanafanya kazi kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe ama maslahi yao wao wenyewe, na tumewaona wengi katika kizazi hiki, katika sayari hii ya tuseme kizazi hiki cha kisasa, tumeona wengi ambao wanafanya kazi kwa ajili yao wao wenyewe, na kwa kweli hata Mungu hafanyi kazi kupitia kwao. Wanafanya miujiza, wanafanya kila namna, lakini unaweza kuona matokeo ya ile kazi kweli inaweza kuwa ni mazuri, lakini tabia zao ziko tofauti kabisa na kile ambacho wanakifundisha ama wanakisema. Mtu mmoja alisema tumesha inform dunia kuhusu kanisa na watu wanafahamu kuhusu kanisa. Lakini je, huu ujumbe umetubadilisha sisi wenyewe? Na hata tunapoifanya hii kazi, ni nani anayechukua utukufu? Ni nani anayechukua sifa? Ni nani anayechukua shukurani? Je, ni nani anafanya kazi kwa ajili ya yetu sisi? Je, ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu au yeye anatenda kazi kupitia kwangu? Mimi ni mchungaji, ni mwinjilisti, mimi ni president, mimi ni shemasi, mimi ni mzee wa kanisa. Je, Roho wa Mungu anafanya kazi kwa ajili yangu? Leo tunasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 2 na aya 20. Fungu hili nitalisoma, lakini nitajaribu kueleza habari ya Wagalatia hawa ni kina nani hasa. Kabla sijalisoma hili fungu, Wagalatia hawa nizungumze wao zamani walikuwa wanaita Anatolia. Hawa ni watu ni Wakristo waliokuwa wanaishi Galatia iliyokuwa katika nchi leo tunasema ni Uturuki, lakini zamani walikuwa wanaita Anatolian. Na wengine huwa wanasema ni kama ni watu wa Assyria. Lakini all in all Galatia wako ndani ya Uturuki. Na Wakristo hawa walikuwa na mchanganyiko, wale Wayahudi, Wakristo Wayahudi na wa mataifa. Na sababu ya Paulo kuandika kitabu hiki, kwanza Wagalatia waliquestion utume wa Paulo katika ujumbe wa haki kwa imani, yaani haki inayopatikana kwa Kristo sio kwa sababu ya sheria za Kiyahudi, Mosaic law, ambazo zilikuwa nyingi na ikiwemo ya kutahiriwa, kupata wokovu kwa kuzishika sheria za Kiyahudi na kutahiriwa, haswa kutahiriwa. Unaweza ukasoma Matendo ya Mitume sura ya 16, utamuona pale Timothy ambaye baba yake alikuwa ni Myunani, lakini mama nadhani alikuwa ni Myahudi. Basi utaona kwamba ilileta shida mpaka alipotahiriwa ndipo akakubalika kwa Wayahudi. Ngoja nisome basi Matendo ya Mitume sura ya 17. Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka mtu huyo afuatane na yeye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi walioko pande zile, kwa maana wote walijua kuwa babaye ni Myunani. Kwa hiyo ili kwa Wayahudi kwao, ili uwe Mkristo ulikuwa lazima ufuate sheria na tamaduni Mosaic law zile, ikiwemo haswa kutahiriwa. Wewe mataifa ukitaka kuwa Mkristo lazima utahiriwe. Kwa hiyo Paulo aliandika hii barua kwa Wagalatia, Wakristo hawa Wayahudi haswa, maana kulikuwa na pambano la kitheolojia hapa. Theolojia ni elimu ya Mungu, kwa hiyo kulikuwa na Wayahudi na wa mataifa wakishindana, sasa nani anayestahili kupata wokovu. Lakini Paulo aliwaelekeza wokovu unapatikana tu kwa njia ya imani ambayo unatokana na haki ya Kristo peke yake, si kwa kutumia nguvu zetu, si kwa kutumia uwezo wetu, si kwa kutumia tamaduni zetu. Lakini na kwa kweli unaweza kuona hata wakati fulani Peter Nadhani hapa inataja kama Kefa sura ya pili, Petro ambaye walishindana. Petro alikaa upande wa Wayahudi na Paulo alikaa upande wa mataifa. Na baadaye Paulo akamwambia wazi wazi swala hili kwamba haukustahili kuwa hivyo, usiwe mnafiki, kwani ukae kwa watu wa Wayahudi kwa sababu ya jambo hili. Lazima tueleze nini maana ya wokovu. Hiyo sura ya pili, wokovu unapatikana kwa njia ya Kristo tu. Na Paulo anatolea sasa historia yake, anaeleza, ukiona sura ya kwanza aya 10 na kuanzia ya 13, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhalilisha mwanawe ndani yangu ili niwahubirie mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu, wala kwa waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Anatuonyesha Paulo alikuwa nani. Ukipata nafasi pia nilisoma Wakolosai sura ya Kolosai, yes, Wakolosai, Wafilipi nadhani sura ya 3, yes, Wafilipi sura ya 3. Hii pia inaeleza background ya Paulo alivyokuwa na yale ambayo alikuwa akiyafanya. Na kama yeye alikuwa ni Myahudi, basi alikuwa ni Myahudi kweli kweli. Kama ni mwalimu wa dini, alikuwa ni mwalimu wa dini kweli kweli. Kama kutailiwa, alitailiwa siku ya 8. Kama ni elimu alikuwa nayo kuliko wengine, lakini alihesabu hayo yote kuwa kama upotevu, hayakufaa. Sasa fungu Wagalatia 2:20 ni kama pia ushuhuda Paulo anausema. Ukifuatilia historia yake, background yake ya kulitesa kanisa, background yake ya elimu aliyokuwa nayo ya Kiyahudi, background yake ya matendo ambayo alikuwa akiyafanya na maisha ambayo aliyaishi kabla ya kukutana na nguvu ya Kristo. Anatoa ushuhuda kabisa. Hata hizo aya ambazo nimezisema ni ushuhuda wake mwenyewe binafsi. Na anawaambia Wakristo hao, Wagalatia, Wayahudi na Wayunani. Anasema hivi: nimesulubiwa pamoja na Kristo. Yaani yale yote ambayo nilikuwa nayo nimeyaweka kwa Kristo, nimeamua mizigo ile kumpatia Kristo, zile tabia mbovu nimeamua zote kuziweka pale msalabani, Kristo azichukue, kama ambavyo ametoa wito kwenye Mathayo sura 11:24, njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema kwa sababu ya kufanya kitendo hiko tu, kusalimisha vyote, lakini ni hai, wala si mimi tena, sio yule wa zamani, sio yule niliyokuwa muuaji, sio yule niliyokuwa katili gaidi, sio yule niliyokuwa nashikilia sheria za Kiyahudi mpaka Mosaic law, mpaka nitairiwe, mpaka watu wengine watairiwe ndio wapate wokovu. Sio yule tena, sio yule ambaye nilikuwa natoa makafara, sio yule tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hapa sasa Paulo anasema kama ni sheria nilikuwa nazo, kama ni nini nilikuwa nayo, lakini sasa mimi nimekuwa mtu mpya, mtu mwingine, kwamba Kristo yuko ndani yangu, yu hai ndani yangu. Kristo anatawala maisha yangu, Kristo anaongoza maisha yangu. Yale matendo ya mwili, ule utu wa zamani, ule utu wa kale umeisha. Mimi ni kiumbe Kipya kwa sababu ninayo imani katika mwana wa Mungu na yeye anafanya kazi ndani yangu. Kwa hiyo hata kazi ya Kristo ambao amekuwa akiifanya akizunguka kila mahali, yote anaifanya kwa uongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine, zile tamaduni, zile nini, vyote ameviacha sasa. Kama mwanzo walikuwa anafanya kazi kwa ajili yake yeye mwenyewe, maanake kwa kutafuta faida, tuseme Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wakifanya kazi kwa kutafuta faida zao wenyewe, kwa maslahi yao wao wenyewe, sio kwa sababu ya Mungu. Hapana, walikuwa wakifanya kazi kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe. Ndio maana walikuwa wakiwawekea wengine sheria, wakiwekea amri kuukuu, ili ya kwamba tu waonekane kwamba wao ni bora kuliko watu wengine. Na matokeo yake tunaona ya kwamba Roho wa Mungu hakuwa ndani yao. Roho wa Mungu hakuwa ndani yao, maana walikuwa wakitumia elimu zao na umaarufu wao, na matokeo ya hayo wengine walikuwa wakiwazuia wa mataifa kupata wokovu. Walikuwa wakiwazuia wa mataifa kupata wokovu kwa sababu ya sheria zile za kimwili ambazo walikuwa wakiziendeleza. Kwa hiyo wao walizani Roho wa Mungu yuko ndani yao, anafanya kazi ndani yao, lakini kumbe Roho wa Mungu alikuwa hayuko, hafanyi kazi ndani yao, maana kazi walikuwa wanaifanya walikuwa wanafanya kwa manufaa yao wao wenyewe na Mungu hakuwa nao. Kwa hiyo unaweza ukatafakari hapa, kumbe unaweza ukajua vitu vingi sana, lakini kumbe Roho wa Mungu hayuko na wewe. Ni sawa na yule mwalimu ambaye anafundisha dini kwenye vyuo vikuu, anafundisha walimu mambo ya dini, lakini pengine haamini, ila anafundisha tu watu waweze kuwa nayo, na hiyo ni kwa ajili tu ya manufaa yake yeye mwenyewe, anapata mshahara, anapata nini, anaishi. Kwa hiyo hapa tunaonyesha kwamba Paulo ameacha mambo ya kale, Paulo amekuwa kiumbe kipya, Paulo amesulubisha kila kitu katika Kristo. Paulo ameamua sasa Roho wa Mungu tu aweze kumtumia. Sasa anafanya kazi kwa ajili ya Yesu tu, anafanya kazi kwa ajili ya Mungu tu, na Mungu anamtumia, anafanya kazi ndani yake. Na ile elimu aliyokuwa nayo mwanzo sasa ameisulubisha. Sasa badala ya sheria tu ameweka haki kwa Kristo, kwamba Kristo ana nguvu katika elimu yote aliyokuwa nayo, ameisulubisha kwa Yesu. Yesu anatawala ile elimu aliyokuwa nayo, na kwa kweli sasa ameibatiza ile elimu sasa ikionekana ina nguvu ya Roho Mtakatifu. Baadaye ile sheria ya kwamba sasa huyu amezini, huyu amefanya uasherati, tumtwange mawe, tumuue. Sasa anasema hapana, kuna nguvu ya msamaha inayotokana na damu ya Kristo, kile Kristo alichokifanya pale msalabani, kwamba yeyote ambaye ataikubali neema, yeyote ambaye atakubali msamaha ambao Kristo aliutoa kwa ulimwengu, basi neema ya Kristo ipo kwa ajili yake, atapata msamaha, atapatiwa nguvu ya Roho Mtakatifu na atapata ushindi. Hilo ndio jambo ambalo tunaliona. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba kumbe katika kuifanya kazi ya Mungu, Mungu tukimruhusu, tukisalimisha kila kitu tulicho nacho, zile umaarufu wetu, elimu zetu, theolojia zetu, vyeo vyetu, tukaamua kuvisulubisha katika Kristo, basi tutaona kuvisalimisha, basi tutaona kwamba Roho wa Mungu anachukua nafasi katika maisha yetu na anaweza kututumia katika hali zote, katika mazingira yoyote yale, tukawaleta wengine kwa Kristo, kwa sababu tabia zetu zitakuwa zimebadilika, zimefanana na Yesu. Hatuwezi kuwa Yesu hata siku moja, lakini tabia zetu zitafanana na za Kristo, kwa sababu kila siku tumedumu katika kumuomba, kuomba Roho wake Mtakatifu, tumedumu katika kulisoma neno lake, na maisha yetu yanatawaliwa na nguvu yake.
Kwa kweli hata mimi nimejaribu kuexperience hii nguvu, hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Labda kabla sijazungumza kuhusu mimi, ngoja nitoe kisa fulani hapa. Kisa hiki cha kijana mmoja ambaye alikuwa ni mwanatheolojia, mwanafunzi wa theolojia anaitwa Zolt. Yeye alitokea Australia akaenda katika nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya, bahatikana mimi kuwa hapo karibu miaka 7, soma degree ya kwanza na ya pili. Na alipokwenda, haijatajwa mji gani, lakini alipoenda kufanya uinjilisti siku ya kwanza, nadhani alikuwa ni majuma mawili ama matatu, actually alikuwa majuma mawili, wakajitokeza watu wachache karibu 30. Akakata tamaa kabisa. Kata tamaa. Akasema, nimesafiri kutoka huko Ulaya, nimekuja hapa, ndio watu 30 tu wanakuja. Amekata tamaa kabisa. Kabisa. Unajua kuna mazingira, kuna maeneo ambayo ukienda kufanya kazi, kwa mfano katika nchi ya Kenya ukaenda kwenye maeneo kama ya Ukikuyuni kule maeneo ya Ukikuyuni kule mageni kabisa, usipojipanga vizuri ukatumia tu nguvu zako mwenyewe, ukatumia elimu yako labda ya theolojia ama umaarufu wako, utashangaa watu hawaji kwenye ule mkutano, huwaoni. Kwenye mkutano huwaoni kabisa, huwaoni. Lakini huyu mchungaji alijawa na mashaka. Baadaye akaamua kuingia kwenye maombi. Akasalimisha mashaka yake na hofu zake zote mbele za Mungu, akaingia kwenye maombi, akaanza kuomba, akaanza kutafuta uso wa Bwana. Basi siku iliyofuata jioni yake watu wakaja karibu 600, baadaye 700. Na ikaendelea hivyo, ikafika mpaka watu 1000 wakawa wanakuja kwenye mkutano ule. Na unajua kilichotokea, kwa sababu sasa aliacha nadhani sasa kutumia elimu yake kutumia elimu yake peke yake. Of course theolojia ni nzuri, na mimi ninahamasisha marafiki zangu hata walio wachungaji kusoma theolojia, kwa sababu hii ni elimu ambayo Mungu ameiweka na kanisa imeweka watu tusome ili tumtumikie Mungu vizuri. Lakini lazima Roho wa Mungu achukue nafasi katika elimu hii ya theolojia, na inaweza kutusaidia kama utaruhusu Roho wa Mungu atawale katika elimu ulionayo, basi utafanya kazi kubwa nzuri zaidi, kwa sababu kwanza umepata training, alafu mbili ukaruhusu Roho Mtakatifu atawale elimu ulionayo, basi utaona matokeo yake yanakuwa ni mazuri. Kwa mfano Paulo, kama angetumia elimu aliyokuwa nayo peke yake bila kuruhusu Roho wa Mungu akae ndani yake, asingefanya kazi kubwa ambayo ameifanya. Unajua wanatheolojia wanasema baada ya Yesu, kazi aliyoifanya Yesu, wa pili anayemfuata kama mwanadamu basi ni Paulo. Paulo alifanya kazi kubwa sana. Paulo alifanya kazi ambayo kwa kizazi cha sasa sisi nani ambaye tunaweza tukamfananisha. Lakini kwa wanatheolojia wanaamini wengine ya kwamba baada ya Yesu basi Paulo ndio alifuata. Maana Paulo, hebu fikiria, mpaka aliacha na mke, mpaka aliacha akaamua kuishi mwenyewe, kuifanya kazi takatifu, kuifanya kazi takatifu ili apate muda kusoma neno, apate muda kila mahali, asiwe na bughudha yoyote. Hata alikuwa akifanya kazi za mikono, ili mradi kusupport kazi ya Mungu na kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu alisalimisha kila kitu. Kuna kuamua hata zile elimu tulizonazo na maarufu na vyeo na nini tulivyonavyo, tukivisulubisha katika Kristo, tukasulubiwa navyo katika Kristo, tukavizika, tukafuka na Yesu, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, tunakuwa viumbe vipya.
Roho wa Mungu anatawala katika zile elimu zetu, yani anazibatiza elimu tulizo nazo, anaibatiza elimu ya theolojia, anabatiza elimu zile zingine za duniani, anabatiza kila kitu tulicho nacho kinakuwa kipya. Tunakufa pamoja na Kristo, tunafufuka pamoja na Kristo, tunakuwa viumbe wapya kabisa. Maana yake nini? Tumedumu katika kumtegemea yeye siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo anatutumia jinsi ambavyo yeye mwenyewe anataka, mahali popote, katika mazingira yoyote, na utaona kabisa. Ndio maana unaweza ukakuta ukaenda mahali ambapo utakutana tu na mtu wa kawaida, lakini kwa sababu ana maombi na ameamua kumtegemea Yesu, ana uwezo wa kutoa hata pepo, akaomba, akakemea pepo zinatoka. Lakini wewe ukija na theory zile umezisoma, utashangaa ukashindwa kutoa pepo. Utashangaa utaanza kusema huyu ana magonjwa ya akili, huyu kumbe ana pepo. Unajua hata wamishonari walipokuja mara ya kwanza Afrika huku kama wamishonari walishindwa kuelewa hili. Kumbe kweli kuna watu ambao wanasumbuka na magonjwa ya akili, ni kweli, lakini kuna watu pia ambao wana nguvu za giza na wako hata Ulaya wako. Sasa wao wakafikiria hospitali peke yake inatosha. Okay, hospitali ni nzuri, huduma za afya, lakini pia kuna nguvu za giza ambazo kama utatumia tu elimu peke yake hata ya afya, pepo hawezi kutoka kwa huduma ya afya. Pepo anatoka kwa maombi, kwa njia ya Roho Mtakatifu, sio kwa theory. Kwa hiyo unahitaji kutumia. Sasa simaanishi kwamba usitumie elimu uliyosoma, ile ni theory, lazima uifanyie kazi kwa kuruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika elimu ulio nayo, katika umaarufu ulio nayo. Ndio maana Paulo alikuwa na elimu nzuri ya theolojia ya Kiyahudi, lakini akaisalimisha kwa Kristo. Kristo akaikonvert ile elimu, akatawala mawazo yake, akatawala kila kitu, akaanza kuhubiri haki kwa imani. Haki maana yake zawadi ya wokovu inatokana na Kristo peke yake. Hatuhitaji kutahiriwa, hatuhitaji kushika sheria za Kiyahudi. Hii haimaanishi kwamba tunavunja Sabato takatifu, hapana, ila Mungu anatuongoza katika kutenda yale mapenzi yake. Kwa hiyo akaruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi katika maisha yake. Kwa hivyo basi tukisulubisha zile elimu tulizonazo, umaarufu tulionao na kila aina tulionao, Yesu anatusafisha, anatutakasa, anatutumia atakavyo. Ndio maana huyu kijana mwisho ile mikutano alipoanza, nadhani aliamua kutaka tu kutumia ujuzi wake, lakini baadaye akakumbuka anamhitaji Mungu aweze kumsaidia, na kweli mwishoni tukaona kwamba watu 600 wakaanza kuja, 700 mara 1000. Baadaye akabatiza watu 39. Watu 39 walibatizwa. Watu 39 walibatizwa. Hii inamaanisha kwamba kama unaweza kuamua ukaamua Roho Mtakatifu akutumie vizuri, utaona jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu itende kazi ndani yetu. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu itende kazi ndani yetu. Hebu tusome kitabu cha Waefeso sura ya pili aya ya Efeso sura ya pili aya ya 10 inasema maneno mazuri ambayo nimeyapenda. Inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo toka awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo tu katika hali hii basi Bwana anatuongoza kuweza kuyatenda matendo yaliyo mema, kuifanya kazi yake takatifu, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, bali kwa Roho wake Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu, anatusaidia kama tunaenda. Maana tumefundishwa wiki hii kwamba sasa tufanyie uamsho kazi. Tumefundishwa kwamba tufanyie ule uamsho kazi. Kwa Yakobo alituambia kwamba lazima kuwe na imani inayotenda kazi. Tuende kuona wagonjwa, Tuende kuona watu waliowafungwa, tuende kuona watu walio magereza huko kila mahali, tuende kila mahali tukaifanye kazi yake takatifu, kuwaona mayatima, tukaifanye hii kazi, wahitaji tuwasaidie. Tunaifanya si kwa tunasubiri tu kalenda ya matendo, siku ya matendo mema, si siku ya matendo mema, ama si mpaka uwekewe ratiba, ama si wewe mwenyewe hata individual unaamua kuifanya hii kazi takatifu. Lakini kazi hii tunaifanya kwa kuruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu, Roho Mtakatifu aweze kutuongoza ili tusie, unajua kuna watu ambao wanafanya matendo mema lakini si kwamba wanafanya kwa ajili ya Mungu. Mimi kwa bahati nzuri nimekutana na watu wengi duniani katika kazi zangu kama nilivyokuwa mwanafunzi wa uinjilisti wa vitabu katika nchi ya Norway. Nimekutana na watu wengi hawaamini Mungu, they don't believe in God, wengi sana. Lakini unamkuta ananunua vitabu, sio vitabu tu, kila mwaka ananunua vitabu, lakini ukiuliza habari ya Mungu anakwambia mimi no, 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 I don't believe in God. No, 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 no. No, siamini juu ya Mungu. Lakini anaamini katika kutenda mambo mema. Na anafanya mambo mengi tu mazuri, anafanya hata maovu, lakini nakwambia mimi no, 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 no. Sasa huyu anafanya tu kwa sababu yake yeye mwenyewe, na si kwamba Roho wa Mungu yuko na yeye. Anafanya tu, anafanya mwenyewe, anajua mwenyewe. Wako watu ambao wengine wanatoa zaka, wanatoa sadaka, si kwamba wanamwamini Mungu, wanafanya kwa manufaa yao wao wenyewe. Wanasiasa wanafanya yako matendo mema wanafanya, lakini kwa sababu ya faida zao wenyewe, kwa sababu ya maslahi yao wao wenyewe, hasa kipindi cha kampeni. Anaweza hata ukasikia amekuja hapo hospitali, ametoa hela, ametoa misaada, amefanya hivi, lakini kumbe alitengeneza bajeti kufanya hivyo ili atakapopata ubunge, atakapopata uwaziri, atakapopata urais, zile pesa zinarudi kwa faida yake yeye mwenyewe. Sio Mungu yuko pale, sio chochote kipo, sio Mungu yuko pale, sio Roho wa Mungu anafanya kazi naye, hapana, ni kwa faida yake mwenyewe. Lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu utafanya si kwa kutafuta faida yako mwenyewe, utasaidia watu si kwa kutafuta faida yako wewe mwenyewe, utatenda kwa kweli, utakuwa na amani, utakuwa na furaha kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo namba moja tunapaswa tufanye ni tuishi ndani ya Roho Mtakatifu, yani tuishi katika Kristo, tuishi maisha yale ya Kikristo ambayo Mungu mwenyewe anataka tuweze kuwa nayo. Katika kitabu kile kinasema kwamba you shall receive power, ukurasa wa 286 anasema hadi hapo atakapopokea Roho Mtakatifu hawezi kutambua kile ambacho Mungu anaweza kufanya kupitia kwao. Kwa hiyo tunapaswa kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika kuifanya hii kazi. Hatuwezi kufanya hii kazi bila Roho Mtakatifu. Wanafunzi wa Yesu walifanya kazi hii kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanafunzi wa Yesu walienda kila mahali, walisalimisha kila walichokuwa nacho, wakaruhusu Roho wa Mungu aweze kuwatumia na ile nguvu ilishuka siku ile. Lakini tunapaswa kujisalimisha kikamilifu kwa Kristo kama Paulo ambavyo unaona aliruhusu Roho wa Mungu akae ndani yake, lakini sio hivyo pia akajisalimisha, akasalimisha kila kitu, akasalenda, akawa submissive, kuishi kwa kujisalimisha kikamilifu kwa Yesu. The Act of the Apostle ukurasa wa 283 na 284 inasema hivi: yeye atakayejitoa kikamilifu kwa Mungu, huyo ataongozwa na mkono wa kimbingu, kwa maana anavyothamini masomo ya hekima ya kimbingu atakabidhiwa utume mtakatifu. Tunarudia tena, angalia, yeye atakayejitoa kikamilifu kwa Mungu, huyo ataongozwa na mkono wa kimbingu, kwa maana anavyothamini masomo ya hekima ya kimbingu atakabidhiwa utume mtakatifu. Maana yake ni kwamba kama hautojisalimisha kikamilifu, hautofanya kazi ya Mungu, Roho wa Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe.
Roho wa Mungu anafanya kazi na watu wanaoifanya kazi yake, sio wewe. Yaani wewe kwa mfano upo tu kwenye Facebook ama Instagram ama Twitter, kazi yako tu ni kutuma picha ya mke wako na watoto wako, na wewe ni Mkristo. Ama kwa YouTube unafanya tu vitu vyako wewe mwenyewe kila siku, wewe tu unatuma tu mambo yako wewe mwenyewe tu. Weka angalau hata fungu la Biblia watu wabarikiwe. Weka fungu la roho ya unabii watu wabarikiwe. Weka hata quotation, hata inspiration message, motivation message. Fanya hivyo, Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wewe. Lakini wewe hata kwenye social media unakaa masaa 24 ama masaa 22 kwenye WhatsApp ni kuchati, ni kuchati, ni kuchati, ni kuchati, ni kuchati. Mungu amefungua sasa hivi njia nyingi. Amefungua njia nyingi, ametupatia hii social media. Zitumie kumtangaza Kristo. Mi binafsi nafanya kila siku lesoni, natuma kesha la asubuhi, roho ya unabii na motivation messages, na hizi nazituma kwa watu wote. Nimeamua kusoma kwa lugha ya Kiingereza, sio kwamba najua Kiingereza sana ama nimeenda nursery school ya English media, no, sijaenda. Mimi nimesoma shule za kawaida tu, lakini kwa sababu watu wengi nataka kuwafikia wa aina zote, na wanasoma na wanaelewa, na wako hata wanaoniambia niwaombee. Mpendwa, tutumie, tutoe muda, tutumie hii karama ya Roho Mtakatifu Mungu ametupatia kuifanya kazi yake, na tujisalimishe kwake, tujisalimishe kwake. Bila hivyo Roho wa Mungu atakutoka. Sasa swali ni ile lile, je, ni Mungu anayefanya kazi? Unafanya kazi kwa ajili ya Mungu? Na je, yeye anafanya kazi na wewe? Yeye anafanya kazi na wewe ama unafanya kwa sababu yako wewe mwenyewe binafsi, maslahi yako wewe binafsi? Sorry kama neno maslahi binafsi litakuchosha, litakuumiza, lakini naona ni rahisi kulitumia kwa siku ya leo. Wewe unafanya kazi ya Mungu kwa manufaa ya nani? Unawasaidia watu, unapowasaidia unanung'unika, unalalamika, unafanya nini? Maana Mungu amesema Roho wa Mungu huyu anakaa kwa wale wote ambao wameamua kutumika kwa ajili yake. Na it doesn't matter itakuwaje katika kazi hii. It doesn't matter tutapoteza vingapi katika kazi hii, lakini Roho wa Mungu yuko pamoja nasi. Hata kushindwa kwetu kunakuwa na mafunzo ya thamani, kwa sababu tunajifunza kwamba hakuna jitihada za kibinadamu zinazoweza kuleta mafanikio bila kuwa na Mungu akiwa ndiye kitovu. Kuhubiriwa kwa neno hakutokuwa na faida bila kuendelea kuwepo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. The Desire of Ages, ukurasa wa 671. Kwa hivyo basi, ili tufanye kazi ya Mungu kama tulivyoona somo la jana, Roho wa Mungu plus sisi, kutakuwa na mafanikio. Mafanikio atakaompa Mungu utukufu, sio kujipa sisi utukufu, kujipa sisi umaarufu, lakini Mungu atakuwa akichukua utukufu na kila kitu, kwa sababu tumeamua kuifanya kazi hii pamoja na Mungu, na Mungu kwa Roho wake anafanya kazi pamoja nasi. Kwa njia gani? Kwa njia ya kuruhusu Roho wa Mungu kabisa, completely atawale maisha yetu completely kabisa. Na hii maana yake tunatambua kwamba si kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu zetu. Na kwa namna wahubiri wote duniani, wale wahubiri wenzangu kama mimi hapa, mimi ni mhubiri, napenda kuhubiri. Kwa kweli nikikosa kuhubiri naugua, na sura yangu unaweza tu yaani sio kuugua kwa kuumwa ugonjwa kabisa, lakini na feel pain kwa sababu unahitaji kumshuhudia Kristo wakati wote. Ndio maana napenda kutumia njia hii ya social media. Ninapokosa nafasi nyingine huko nje, basi natumia social media At least nifikie roho moja ili iweze kuongolewa. At least niweze kumbariki mtu mmoja. Sitaki kuwa mchoyo kwa neno la Mungu. Kwa hivyo tunahitaji kuelewa si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, haya tunafanya, si kwa sababu ya elimu zetu, si kwa sababu ya ushawishi, si kwa sababu ya chochote, ni kwa sababu ya Roho wa Mungu. Ikiwa wokovu wa Mungu una yeye anayeandika andiko, Roho huyo huyo ataonekana kwa mwandishi. Lakini kipande kilichoandikwa pale pale mwandishi anapokuwa haishi kikamilifu kwa utukufu wa Mungu, akiwa hakujitoa kikamilifu kwake, malaika wanahisi upungufu katika huzuni, wanageukia mbali na hawaleti mguso wote kwa msomaji kwa andiko hilo, kwa sababu Mungu pamoja na Roho wake hawamo kwenye andiko hilo. Maneno ni mazuri, lakini yanakosa fukuto la mvuto wa Roho wa Mungu. Ellen G. White, Manuscript, volume ya kwanza ukurasa 532. Hebu tuangalie hata pale tunapoandaa mahubiri yetu. Kwanza yale yametubadilisha sisi, yana nguvu ya Roho Mtakatifu. Unajua mhubiri anahubiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, utaona. Sio, lakini sio kwa kupayuka. Usifikirie ukipayuka ukazani kwamba wewe ndio una Roho wa Mungu. No, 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 no. No, no, especially my fellow young minister. No, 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 no. Unaweza kuhubiri tu sauti ya kawaida, unaweza kuomba tu maombi ya kawaida, na Roho wa Mungu tu akakusikia. Unaweza tu yani naweza kuhubiri kama mimi ninavyohubiri hapa na watu wanaelewa, wanasikia. Yani ni kawaida tu hivi vitu, kwa sababu umeruhusu Roho wa Mungu kwanza kutawala somo lako, Roho wa Mungu kwanza kutawala elimu yako, Roho wa Mungu kufanya hivi. Sisemi kwamba wewe kama unahubiri kwa nani sana ni mbaya, hapana hivyo, lakini zote turuhusu Roho wa Mungu atawale. Atawale maandiko yetu, atawale kunena kwetu, atawale chochote. Roho wa Mungu afanye kazi na sisi, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, bali kwa Roho wa Bwana afanye kazi katika maisha yetu. Na hii ndio kanuni ya Kikristo kwa watu wote. Hii ndio kanuni ya msingi ya Kikristo kwa watu wote. Ngoja mimi nijaribu kumalizia somo la leo. Somo la leo linatuelekeza katika kumtegemea Yesu peke yake, kwamba katika kazi hii tunapaswa, yako mafungu mengi, lakini wacha nifanye summary. Katika kazi hii ambayo tunaifanya, ambayo ni kazi ya Kristo, tukirudi kabisa kwenye lile fungu letu kuu ya kwamba tunahitaji Roho wa Mungu afanye kazi katika maisha yetu. Na kama tulivyosoma somo la jana, matendo yale mema hayatusaidii chochote katika wokovu, lakini ni matunda ya kuwa na Kristo na Roho wa Mungu. Na hivyo basi Mungu anatupatia wokovu for free. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu tumeruhusu Roho wa Mungu kutawala maisha yetu, kutawala tabia zetu, Roho wa Mungu kutawala kila kitu tulichonacho. Na kwa hivyo matokeo yake tunatenda yaliyo mema katika ulimwengu huu kama matokeo ya kuwa na Kristo. Kwa nini? Narudia tena, kwa sababu tumeruhusu Roho wa Mungu kufanya kazi pamoja na sisi. Kwa hiyo kila tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya Kristo. Mpendwa, swali ni hili tu, tunarudia tena leo. Je, ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili yangu mimi? Au yeye anatenda kazi kupitia kwangu? Wagalatia 2:20 nairudia tena. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Tumeona biblical background ya hili fungu. Tumecheki, tumeona tabia ya Paulo ilikuwaje mwanzoni mpaka akafikia kutamka maneno haya. Mpendwa rafiki yangu, mimi leo najiuliza swali. Je, ninafanya kazi hii kwa ajili ya Mungu? Hata maamuzi ninayofanya, ninayafanya kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili yangu mimi mwenyewe? Je, Yesu anatenda kazi kupitia kwangu?
Maamuzi ninayoyafanya, kazi ninayofanya ya Mungu. Je, Yesu anafanya kazi kwangu kupitia kwangu? Mimi naweza kuwa ni kiongozi kama mimi ni mchungaji. Maamuzi ninayofanya, kazi ninayoifanya, je, Mungu anafanya kazi ndani yangu? Mimi ni mwinjilisti, mimi ni shemasi, mimi ni mzee wa kanisa. Yes, haya matendo tunayofanya, je, Roho wa Mungu anafanya kazi pamoja nasi katika hayo matendo mema? Kama Roho wa Mungu hafanyi kazi pamoja nasi, hebu leo tutafakari, tusalimishe kila tulicho nacho kwake, ili tusifanye kazi kwa nguvu zetu sisi wenyewe, kwa uwezo wetu sisi wenyewe, kwa kutumia akili zetu za kibinadamu ama umaarufu wetu ama vyeo ama nini. Turuhusu Roho wa Mungu, tuvisalimishe hivyo vyote kwake, kama Wagalatia Mathayo 11:28 husema, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini tujifunze kwake, maana nira yake ni nyepesi. Twende kwa Kristo tukajifunze. Wenzetu wa kale walipitia njia hiyo na tuliona mambo makubwa na ya ajabu yaliyofanyika, kwa sababu Kristo alifanya kazi kwa ajili ya Mungu na yeye mwenyewe Kristo alifanya hii kazi kupitia kwao. Bwana atubariki, Bwana atusaidie, Bwana atuongoze na tuendelee kuihubiri hii haki ya Kristo katika maisha yetu. Tukifanya hivyo, Roho wa Mungu ataendelea kudumu katika maisha yetu. Tusiache kumtumikia Mungu. Ziko njia nyingi ambazo Kristo amezifungua wakati huu katika kizazi chetu. Njia nyingi sana zitumie kumtumikia Mungu, na Roho wa Mungu atakaa ndani yako, atafanya kazi na wewe. Tuombe. Bwana, nakushukuru katika jioni ya leo. Umetupa changamoto kweli. Umetuuliza, je, tunapofanya kazi tunafanya kazi kwa ajili yako? Je, wewe unafanya kazi kupitia kwetu? Bwana, wewe unatufahamu. Tunaomba Bwana, kama ambavyo Paulo alisulubisha kila kitu, akaweka kila kitu kwako, na wewe ukaamua kumpatia Roho wako Mtakatifu aifanye kazi hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba Bwana, nasi utusaidie ili tuifanye kazi hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hata maamuzi tunayoyafanya kwa kazi yako yalete utukufu katika jina lako. Bwana, asante na njia hizi ambazo umetupatia za social media na nyingine nyingi kuifanya kazi yako. Bwana, tusaidie tuweze kuzitumia na tuweze kuzisapoti. Katika jina la Kristo Mwokozi wetu naomba na kushukuru nikiamini. Amina. Mpendwa, Bwana akubariki na akulinde. Kesho nitakuwa mida asubuhi kwa sababu nitakuwa na safari. Bwana akubariki sana katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.